Hii ni Duniani Leo. Karibu kwa habari za uhakika zenye uchambuzi yakinifu. Leo tutakuwa na habari za afya pia. Naitwa Mary Mgawe na kusihi usiondoke kando ya televisheni yako. Mke wa rais wa Marekani ataka taifa kuwaelimisha watoto kuhusu masuala ambayo wanakabiliana nayo hivi leo. Na waziri mkuu wa Ethiopia amaliza ziara nchini Kenya. Turuke mpaka nchini Kenya ambapo waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini humo kwa kusaini mikataba ya ushirikiano katika sekta za ulinzi na uchumi. Abiy ni mwenyeji wake Uhuru Kenyatta wamekubaliana kushirikiana katika kuimarisha usalama katika nchi za Somalia na Sudan Kusini. Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa kuzisaidia nchi hizo mbili za Somalia na Sudan Kusini katika kujiimarisha kwenye masuala ya usalama kwa kutoa mafunzo kwa wanajeshi wake na vikosi vingine vya usalama. Waziri Mkuu Abiy vile vile amekubaliana na Kenyatta kuanzisha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka jijini Nairobi hadi nchini Ethiopia, ujenzi wa barabara kadhaa zinazounganisha Ethiopia na Kenya ili kuimarisha shughuli za kibiashara, ushirikiano katika usambazaji wa nguvu za umeme ambapo Kenya itanunua kiasi cha megawati 400 za umeme kutoka Ethiopia. Rais Kenyatta vile vile anatarajia kumpokea Rais wa Djibouti Ismail Omar Guelleh katika ziara ya siku mbili nchini kwake kuanzia hapo kesho Jumatano. Ziara ya Rais Guelleh inatarajiwa kuangazia ushirikiano wa kiuchumi, diplomasia kati ya Kenya na Djibouti. Na hapa Marekani, miezi 16 baada ya mume wake kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani, Melania Trump ametangaza juhudi yake ya kwanza rasmi kama mke wa rais. Kuna lengo moja, amesema Trump katika hotuba yake huko White House kwenye Rose Garden, kuelimisha watoto kuhusu masuala ambayo wanakabiliana nayo hivi leo. Kama mke wa rais, amesema atalenga kwenye miradi mbalimbali ambayo inahamasisha ustawi wa watoto, kuanzia programu ambazo zinawasaidia watoto kutoingizwa katika matumizi mabaya ya madawa ya opioids mpaka kwenye juhudi ambazo zinasaidia kuwalinda watoto kwenye masuala ya internet. Juhudi hizo, kama alivyoelezea, zimeandaliwa kuwainua na kuwawezesha watoto. Juhudi hiyo ambayo inajulikana kama Be Best ni kampeni ya ufahamu inayotolewa kwa watoto kwa ajili ya ustawi wa kihisia na kimwili. Trump amesema juhudi hii italenga kwenye ustawi wa matumizi ya mitandao ya kijamii na matumizi mabaya ya opioids.
It concerns me that in today.
Kama kweli tunasikiliza kile ambacho watoto wetu wakisema, watu wazima wanaweza kuwapatia msaada wa nyenzo wanazohitaji ili kukua na kuwa wenye furaha na watu wazima wenye uzalishaji ambao watachangia kwa manufaa katika jamii na jamii ya ulimwengu.
Na bila shaka basi wazazi wengi watanufaika zaidi na programu hii ya Be Best. Na nchi za DRC na Rwanda zimekubaliana kuweka mipaka mipya ili kumaliza mizozo inayojitokeza kila mara wakati pande zote zikigombea umiliki wa eneo. DRC imelazimika kubomoa nyumba zote zilizoko upande wa Goma ambapo zinasadikiwa kuwa zimejengwa upande wa Rwanda. Taarifa zinasema kuwa wakazi walioko katika eneo hilo wataathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na zoezi hilo lililoanza mwishoni mwa wiki jana. Licha ya wakazi hao kupatiwa taarifa ya kubomolewa nyumba zao, wengine wanalaumu kwamba wameishi hapo kwa muda wa miaka 50 na ni vigumu kwao kuhama. Hakuna fidia itakayotolewa kwa wakazi hao. Serikali inasema walijenga mpakani, eneo ambalo haliruhusiwi, na ubomoaji huo unafanyika chini ya ulinzi mkali wa polisi na jeshi. Mwandishi wetu Austere Malivika yuko katika eneo la tukio na atatuarifu zaidi kuhusu taarifa hii hapo kesho. Usikose kututazama.
Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump utaongeza mashtaka ya uhalifu na kuwatenganisha na watoto wao wazazi wanaoingia nchini kinyume cha sheria. Mwanasheria mkuu wa serikali Jeff Sessions Jumatatu alizungumzia kuhusu juhudi mpya za kupunguza ukatishaji mpaka kinyume cha sheria.
Pia alitangaza hatua kali kuchukuliwa na Wizara ya Sheria kwa wahamiaji watakaovuka mpaka bila idhini. Maafisa wa usalama nchini India wanasema msichana mwenye umri wa miaka 17 aliyechomwa moto baada ya kubakwa mashariki mwa nchi hiyo bado anatibiwa katika hospitali huku asilimia 50 ya mwili wake ukiwa na majeraha ya moto. Polisi wamemkamata kijana mvulana mwenye umri wa miaka 19 kutoka kijiji anachotoka msichana huyo. Inaripotiwa kuwa alimwagia mafuta ya taa na kumwasha moto wakati akipambana naye kumzuia kumbaka. Tukio hilo linafuatiwa na tukio lingine la mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 16 kubakwa Ijumaa iliyopita na kuchomwa moto katika jimbo la Jharkhand. Kadhia nyingine ya ngono bado inaendelea kugonga vichwa vya habari nchini Marekani baada ya mwanasheria mkuu wa jimbo la New York hapa Marekani kujiuzulu wadhifa wake baada ya wanawake wanne kumshutumu kuwanyanyasa. Mdemokrat Eric Schneiderman amekuwa katika ofisi tangu mwaka 2010 na alikuwa anagombea kuchaguliwa tena. Jarida la New York Magazine limechapisha habari inayoeleza kwamba wanawake hao wamedai Schneiderman aliwafanyia vitendo vya dhuluma ya kimwili wakati wa kukutana kimapenzi. Tuhuma zilizopelekea kujiuzulu kwake zinamzuia kuendelea na majukumu yake kikazi. Na makamu wa rais wa Marekani Mike Pence Jumatatu ameitaka Venezuela kuahirisha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Mei 20 huku Marekani ikiongeza vikwazo vipya dhidi ya utawala wa Nicolas Maduro. Pence amekosoa uchaguzi huu ambao umesusiwa na upinzani na jumuiya ya kimataifa. Amesisitiza wito wa kumtaka Maduro kuahirisha uchaguzi huo aliouita ni aibu. Maelezo yake yanakuja huku Marekani ikiwa inawekea vikwazo makampuni 20, 16 kutoka Venezuela na 4 ya Panama.
Shukran kuendelea kututizama moja kwa moja kutoka Washington DC. Na katika habari nyingine, mwanamke nchini Misri anaendelea kupata umaarufu haswa kwa kuwasaidia wanawake na wanaume wa nchini humo ambao wanataabika na masuala ya ndoa, hasa kupata talaka. Mama huyo anafanya hayo kupitia redio yake inayoitwa Radio Divorcees inayotangaza kupitia mtandao. Mkamiti Kibayasi anakuja na taarifa kamili kuhusu mama huyu.
Mwanamke huyu raia wa Misri ambaye alikuwa anakabiliwa na hali ngumu ya maisha ikiwa ni pamoja na talaka, aliamua kuwasaidia wengine waliokuwa wanapitia changamoto kama zilizomkumba yeye.
نعمل صلح مثلا لأي متجوزة بينها وبين جوزها، بنعمل محاضرة إصلاح المطلقة، إعادة بنائها نفسيا واجتماعيا.
Mahasen Saber alianzisha stesheni ya redio ya mtandao iitwayo Radio Divorcees mwaka 2010 ili kukabiliana na dhana mbaya kuhusiana na talaka.
بنتواصل مع ناس، بنتواصل مع بشر يعني.
Nia ya mama huyu ambaye alitalakiana na mumewe ni kutoa ushauri kuhusu mchakato wa sheria za talaka na kutoa elimu kuhusu haki za wanawake walioachana na waume zao na vilevile kuwafahamisha kuhusu huduma wanazoweza kupata kutoka kwa serikali. Programu zake pia zinatoa msaada wa kisaikolojia kwa wanawake wanaokabiliwa na changamoto za kuzoea hali yao mpya ya kimaisha.
متشكرين جدا ونتمنى متابعتك دايما.
Ingawa Saber hakuwa na rasilimali ya kutosha, wataalam 35 walijitokeza na kutoa usaidizi kwa mradi huu usio wa faida. Anafanya matangazo yake kutoka katika duka la kutoa huduma za internet lililo katika jimbo la magharibi mwa Misri la Sharqia. Redio hiyo inatoa huduma sio tu kwa wanawake wasio na waume, bali pia kwa wanaume ambao hawajaoa. Wasikilizaji wake wanapatikana katika maeneo mengi ya dunia, ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia, Sudan, Italy na vilevile Uhispania.
آه طبعا، آه طبعا محتاجين جدا.
Bila shaka tunahitaji redio hii. Badala ya kupoteza muda wetu kuzungumzia mambo yasiyofaa, hivyo si vizuri. Tunatakiwa kuelezea mambo muhimu. Wanawake sio tu nusu ya jamii, wanawake ni jamii nzima. Mwanamke anaweza kuwa waziri, ofisa polisi, mhandisi na hata rais.
Utafiti uliofanywa na Umoja wa Mataifa mwaka 2013 ulionyesha kwamba asilimia 47 ya wanawake walioachana na waume zao waliripoti kwamba walikuwa wanapata manyanyaso katika ndoa zao.
احنا مش عايزين نفتح عينين السيدات العرب ان هي إيه.
Hatutaki kuwapa nafasi wanawake wa Kiarabu ambao itawafanya wadai talaka hata yakitolewa matatizo madogo. Unaona wanawake ambao kwa makusudi wanataka talaka na jinsi walivyo wazuri, na kisha anajivunia, anafurahia kuishi bila mume. Hii inaumiza sana familia za Kiarabu. Hatutaki kufikia hatua hiyo.
Visa vya talaka vimeripotiwa kuongezeka katika taifa hilo la Kiarabu lenye watu wengi zaidi, huku karibu visa 200,000 vya talaka Vikionyesha ongezeko la asilimia 10 mwaka 2015 kwa mujibu wa idara ya takwimu iitwayo CAPMAS.
متشكرين جدا ونتمنى متابعتك دايما.
Na Kenya bado inatatizwa na suala la idadi kubwa ya vifo vya wamama wajawazito na watoto wachanga wakati ama baada ya kujifungua. Ripoti ya Shirika la Afya Ulimwenguni inaonyesha kuwa vifo 362 kati ya wanawake 100,000 huko Kenya hutokea wakati wa kujifungua, idadi ambayo iko juu sana ikilinganishwa na lengo la kimataifa kupunguza vifo hivyo hadi chini ya 70 kwa kila uzazi salama 100,000. Mwanahabari wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anasimulia kisa cha mama mmoja aliyefariki kwenye lango la zahanati moja inayomilikiwa na serikali wakati alipofika hapo kupata huduma. Tumsikilize Amina.
Hapa ni kijiji cha Gombato, Diani, kusini mwa pwani ya Kenya. Twakutana na familia marehemu Subira Hamisi aliyefariki wakati wa kujifungua mwanawe wa pili. Yapata siku 5 tangu kufariki kwa mama huyo mwenye umri wa miaka 30. Kifo kilitokea nje ya zahanati ya Gombato, mahali alipopaswa kupewa huduma ya kujifungua.
Akamchukua yule mpunga akaja naye haraka haraka, yuko tayari, lakini yule mtoto akaanza ile mama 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 mama, akawa siwezi mama siwezi mama, nasikia kitu chatoka hapo, kakawa ni ile inaitwa tupa, sijui inaitwa vipi ile. Sasa ndipo hapo hapo yule mama alipokuja, yule mtoto ashanyosha miguu tayari, lakini yuwastapa. Hakuna askari, hakuna yoyote, wala hakuna madaktari.
VOA imeelezwa kuwa licha ya zahanati hiyo kuwa na nyumba ya daktari na bawabu aliyepaswa kutoa usaidizi, mama huyo alifia langoni kwa hospitali hiyo huku akinyeshewa. Sasa kilio chao ni kuimarishwa kwa huduma na kuondolewa kwa maafisa wazembe kuzuia visa kama hivyo.
Twataka daktari ambaye atakaa pale, twataka nino tufanywe masilahi, tuletwe madaktari ambao ni madaktari wa ukweli. Kama mtu angeenda kliniki asubuhi na sinajua daktari akipima mtu wa kliniki yajua kiwango cha mtoto kwenye amefikia mpaka ikifika wakati fulani atakao yajifungua.
Haya yanajiri huku ulimwengu ukiadhimisha wiki ya wauguzi duniani, kauli mbiu ikiwa afya ni haki ya binadamu katika ukuaji wa kijamii na kiuchumi. Mikakati ya afya mbalimbali ikiekezwa ikiwemo ule wa mkewe wa rais wa Kenya Margaret Kenyatta wa Beyond Zero kwa lengo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga. Jamii hapa inalalamikia huduma duni katika vituo vya afya ya umma.
Naona kusema kweli vifo vya kina mama hatutavipunguza kiupepetevu ni huu. Ni tufanye mikakati mingine, lakini ikiwa mikakati ni hii, kusema kweli si sawa. Kwa sababu mama akifa na mtoto akifa, hapo tayari umeua jamii mbili.
Wanaharakati wa haki za kibinadamu pia wamewalaumu wahudumu wa afya kwa utepetevu, huku wakidai hatua za kinidhamu kwa wahusika.
Honorable thing ambayo anaweza kufanya kwa utepetevu huu ni kuweza ku resign.
Katika mswada wangu ni vile vile kuwa viongozi, niko pale pale, viongozi waweze kutumia hizi huduma za afya za umma, ndo wakitumia ikiwa mara kwa mara wanakuja hapa ndo watajua zile changamoto, na bungeni na kama ni wizara ndo watakuwa wanahakikisha. Pia waziri wa afya anatakana pia awe akitumia huduma za hizi hospitali, ndo kila siku akiwa akizipitia atajua zile shida zilizoko, zile changamoto.
Kwa Kenya kufikia malengo endelevu katika sekta ya afya, kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga wakati wa kujifungua, juhudi zaidi zinahitajika katika zahanati hadi hospitali kuu kwa kuongeza wahudumu na pia huduma zinazohitajika. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukrani sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo, japo ni ya kusikitisha. Mwisho wa Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha Duniani Leo na kusii kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine.